Wafanyikazi watano wa kampuni ya saruji ya Rai katika kaunti ya Mombasa wamekamatwa kuhusiana na mauaji ya meneja mkuu wa kampuni hiyo Chetan Vyas wiki 2 zilizopita.
Kwingineko, familia moja ya Busia haijamzika mama yao miezi 7 baada ya kufariki kufuatia mzozo wa ardhi.
Mwili wa Juliana Tata umekuwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya mishonari ya Butula kwa miezi 7 sasa baada ya familia yake kukosa ardhi ya kumzika licha ya kuwa mwenda zake alirithi ardhi ya ekari 25 kutoka kwa mumewe alipoaga dunia. Kwa mujibu wa familia hiyo inayoishi katika kijiji cha Simbachai, eneo la Teso, kaunti ya Busia, anayewazuia kumzika mama huyo katika ardhi hiyo ni binamu ya wanawe ambaye aligawiwa ardhi na mumewe mwenda zake alipowatembelea. Inadaiwa sasa amewageuka na kwenda kotini kupata ilani ya kuwazuia kumzika hapo, akidai ardhi ya mwenda zake ni yake.
Polisi wanawazuilia wafanyikazi watano wa kampuni ya saruji ya Rai kwa tuhuma za kuhusika na mauaji aliyekuwa meneja mkuu wa kampuni hiyo Chetan Vyas mwezi uliopita. Waliokamatwa ni wasimamizi wa vitengo mbalimbali katika kampuni hiyo na sasa wanasaidia polisi katika uchunguzi. Mwili wa Chetan ulipatikana chumbani mwake ukiwa umefungwa mikono na miguu.
Wafugaji wa kijiji cha Ilpolosat katika eneo la Kajiado Mashariki, kaunti ya Kajiado, wanalalamikia ongezeko la visa vya uwizi wa mifugo wanaosema unatekelezwa na magenge hatari usiku. Wanamlaumu chifu wa eneo hilo akisema hajawachukulia hatua wahalifu ilhali wanajulikana. Naibu kamishna wa Isinya amewaahidi kuwa atafanya uchunguzi na kuwachukulia hatua wahalifu pamoja na chifu huyo akipatikana na hatia.
Mamlaka ya kutunza mazingira nchini NEMA imenasa shehena ya karatasi za plastiki hii leo, ikiwa ni miaka 2 baada ya karatasi hizo kupigwa marufuku. Karatasi hizo zilipatikana katika eneo la kibiashara la Nyamakima jijini Nairobi, mahali ambapo bidhaa gushi zilipatikana hiyo jana na shirika la kukabiliana na bidhaa bandia na zile za magendo nchini.
Zaidi ya wafugaji 2,000 wa kuhamahama waliokuwa wamelipia bima ya mifugo yao katika kaunti ya Garissa wanafuraha baada ya kitengo kinachosimamia bima ya taifa kutoa shilingi milioni 65 ili walipwe kama fidia. Mpango huu wa bima ulianzishwa ili kuwafidia wafugaji wanaopoteza mifugo yao kila mwaka wakati wa kiangazi. Kufikia sasa wafugaji 18,000 wamepokea fidia ya shilingi milioni 299.